Minash rajim. Ya Harun, ma manaka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'an afa asaita amri. Nabii Musa alayhi salatu wasalam alipokwenda kwa Allah kuchukua maagizo, akamwachia umma ndugu yake Harun. Wale watu wakatokezea kutofautiana, wakarejea wengine katika ibada ile ambayo wamekatazwa ya kuabudia ndama, kushawishiwa na bwana aitwaye Samiri. Kwa hiyo mzozo wao ule ulipoendelea, Nabii Harun amejaribu kutatua, lakini mwisho wa siku akashindwa, akaona awaachie wabakie katika umoja wao ule ule, ijapokuwa wanafanya shirki, wanaabudia ndama. Kwa hiyo akawaacha waendelee katika lile. Kwa hiyo Nabii Musa aliporudi akakuta watu wale wanaabudia kitu ambacho sio sahihi. Sasa anamwambia ndugu yake, ewe Haruna, kitu gani kimekufanya wewe waachia hawa waendelee hivi ulipoona wao wanapotea? Hukufuata ninapotaka mimi, hukufuata maagizo yangu. Nabii Musa alayhi salatu wasalam, kwa hakika kwa hasira, muono wake yeye na alivyokuwa Haruna alikuwa ni tofauti. Kwa hiyo akaanza kumvuta kwa madevu yake, akamshika, anaburuta kwa upande wake. Haruna akasema, yabna umma la ta'khudh bilihiyati wala bira'si inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israil walam tarqubu qawli. Hofu yangu mimi nimewachawa, nilidhani kwamba wewe utakuja kunambia kwa nini umewafanya watu wakatofautiana. Kwa hiyo nikawacha wabaki na umoja wao, ili wewe uje, kwa sababu nakuja na ndio mwenye maamuzi ya mwisho, basi chukua. Kwa hiyo endelee kufanya kazi hii. Kwa hiyo Nabii Haruna alivyoona kwamba Yesu ni mamlaka ya mwisho, kaachiwa tu kwa muda, mwenye mamlaka ya mwisho ni mwenyewe Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Nabii Musa aliona tofauti kwamba hata awasimamie, lakini alipompa sababu ile ya kwamba ameona kwamba hawa watu watatofautiana, kila mmoja atasambaratika, kwa hiyo ameona bora waachie kwenye umoja ule ule mpaka yeye Musa arudi. Basi Musa alipata hoja hii, ukaendelea pamoja, hakutoka kutokezea kuchimbana vijembe wala kuchukiana kwa kesi hiyo. Waliendelea kuwa moja japokuwa wametofautiana. Sisi leo tunajenga sababu ya kutofautiana ni chuki na uhasama na kutokaa pamoja katika dini tukufu ya Uislamu. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ndugu zangu watukufu waumini, tukija katika upande wa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam pamoja na mwanaye Suleiman alayhi salatu wasalam. Nabii Daudi, Allah tabaraka wa taala atueleza ndani ya Qur'ani, wa Dauda wa Suleiman idh yahkuman fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawm. Ilitokezea wakati wa Nabii Daudi, jamaa kaacha wanyama wake wakaingia kwenye konde la mtu wakasafisha. Nafashat fihi ghanamul qawm, waliingia usiku wakala konde lile wakamaliza kila kitu. Nafashat ni kula, lakini wakati wa usiku. Kwa hiyo baada ya kusafisha wakazozana baina ya mwenye konde na wale wenye wanyama. Mvutano wao mkubwa, mwisho wakaenda kuhukumiana kwa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo wanazuoni katika tafsiri wanasema ya kwamba Nabii Daudi akahukumu ya kwamba huyu mwenye shamba achukue hawa wanyama akae nao, yani amfilisi huyu mwenye wanyama wake, kwa sababu ameharibu shamba lake na hakuna kilichopatikana kwa muda ule. Kesi ile baada ya kuhukumiwa, wale hawakuwa na mwafaka bado, wana mvutano. Ikamfika Nabii Suleiman, yeye akawa na rai tofauti, lakini Nabii Daudi alayhi salatu wasalam kumuuliza, nini rai yako Nabii Suleiman? Nabii Suleiman yeye akawa na rai tofauti kwa ambaye ni baba yake, lakini wote ni mitume wa Allah alayhi salatu wasalam. Nabii Suleimani muono wake ikawa ni tofauti, yeye akasema mimi ninavyohisi hawa mbuzi asipewe mwenye konde moja kwa moja, bali apewe kwa muda afaidike na maziwa na kitachozaliwa na kila kitu, kwato ngozi yote afaidike nayo kwa muda, na huko konde lake liendelea kuimarishwa. Ikifika wakati sasa konde lishakaa vizuri, basi rasilimali wale mbuzi warejeshwe kwa mwenye mbuzi na konde endelea kubakia mwenye konde baada ya kumalizika hiyo faida ambayo ataipata kupitia mbuzi hao. Kwa hiyo hukumu hii Nabii Suleiman ndio ambayo Allah tabaraka wa taala atuambia kwamba wakati kesi hii wanaifanya, wa kunna lihukmihim shahidina, wakati wanafanya maamuzi haya sisi tupo. Allah anasema kwa hivyo katika harakati zao za maisha, kaja mbwa mwitu kamchukua mtoto mmoja katika wale mabinti wawili.
Kwa walipokuja wakamkuta mtoto mmoja mmoja ameshaliwa, kwa kila mmoja anamtaka ule mtoto. Kwa hiyo mzozo mkubwa, nani wake nani si wake, huyu wangu na mimi wangu. Mzozo ukawa ni mkubwa. Kesi ikamkuta Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, akahukumu mtoto huyu amchukue mkubwa, we mdogo basi mchukue mkubwa. Hukumu hiyo aliyotoa Nabii Daudi alayhi salatu bado ilionyesha watu wameendelea kuzozana, bado hawakuwa na usahihi. Ikamfikia Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, alipouliza vipi amehukumu Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, akasema amehukumu kwa mtoto amchukue mkubwa. Mzozo kwa bado ni mkubwa. Kwa Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, kwa hadithi sahihi ya Mtume sallama, yeye alipoona mzozo bado unaendelea, akawaita watu wawili kwa pamoja, akawaambia jamani, sasa nipeni mtoto wenu. Akamwagiza kijakazi wake, letee kisu. Kwa hiyo mimi nampasua mtoto huyu pande mbili, mmoja atachukua mkubwa, mmoja atachukua mdogo. Wewe yule mdogo baada ya kuona hali ile, kisu kweli kinaletwa ili mtoto apasuliwe katikati, akasema hapana, mimi nimeridhia, huyu ni wake, mpeni amchukue. Kwa Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, baada ya kusema kauli ya yule mdogo kwamba mtoto basi mpeni yeye, akatambua ya kwamba huyu mtoto ni wa mdogo, si wa mkubwa. Kawaida ya binadamu hasa kina mama ni mwenye huruma sana kwa mwanawe. Vipi amuone wazi wazi mwanawe anauliwa naye anamuona wakati hakuna sababu yote? Kama twala naye kumchukua basi wacha kaleo na yeye. Kwa hiyo akamruhusu amchukue yule mkubwa, yeye abaki hivi. Nabii Suleiman akasema basi mtoto si wa mkubwa, mtoto huyu ni wa mdogo, akapewa mdogo. Ndugu zangu watukufu waumini, mafunzo haya siyatui mimi katika akili yangu, ni mafunzo ambayo katupa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii inatoa picha gani? Inatoa ishara gani? Waislamu, ikhtilafu katika masala ya furuu yatapatikana, lakini ucha Mungu wetu, ikhlasi zetu ndizo kafanya sisi migogoro hii ilete tija badala ya kuleta hali hii ambayo sisi Waislamu tunayo. Kwa hiyo si kila mmoja anaweza katoa fatwa, hapana. Fatwa ina mwenyewe, na ikitokezea umekuwa tofauti na mwenzio, basi kwa maelekezo haya usijiamini kwamba uko right 100%. Angalieni Nabii Daud na Nabii Suleimani, mitume wa Allah hawa. Halafu kesi inakuja katika mazingira kama haya, Allah anasema nimemfahamisha Nabii Suleimani. Hapa akasema Nabii Daudi ni mtume wa Allah. Leo wewe ambaye si mtume, si swahaba, vipi ujiamini 100% kwamba hivi? Wa min haulai yarasuhum rais Zanzibar, raisu al-hukuma al-inqilabiyya fi Zanzibar, Dr. Hussein Al Hussein Mwinyi hafidhahullah wa raahu. Waislamu tuunge mkono juhudi. Ikiwa kiongozi mkuu hutuba zake kila anapokuwepo anahubiri amani, anahubiri mshikamano, watu tuishi katika hali hiyo, wataka nini zaidi ya kitu hichi? Basi tuunge mkono kila mmoja na kila aliyekuwa chini yake, aliyepewa jukumu asimamie, basi hakikisha kwamba ile misingi ya umoja anaichunga. Uadilifu, uwajibikaji ndio vitu vya msingi. Kinyume chake sasa, dhulma na kutokuwa uadilifu, wizi na mengineyo, haya yote yataondosha misingi ya umoja wetu. Kwa hiyo tumedumisha haya kuunga mkono juhudi hizi, kwani Allah tabaraka wa taala atuambia wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwani, shirikiane katika mambo mema na ya ucha Mungu, lakini tusishirikiane katika mambo ya dhambi na uadui. Huu ni ukumbusho, hizi ni nasaha. Kila ambaye anajihisi kwamba yeye ni mwanadamu hapa duniani, amekuja hakai milele, amekuja kwa malengo maalum ya kumtumikia Mola mtukufu, na wakati wote ataondoka, basi afanye maamuzi magumu. Faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba. Qala Allahu ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام. ربي نجنا من الظلمات النور برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله تبارك وتعالى يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا النعمة ويزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.
Mtu wetu au kiongozi wetu katika wilaya hii, ndio katika shughuli za dini, yeye ndio dhamana katika wilaya hii. Bado tuko katika kukaribisha wageni. Yeye ni nafasi yake kukaribisha wageni, lakini kama mnavyojua kaenda nafasi nyingi huku na huku, lakini bado kuna benchi kama mbili tatu zimetayarishwa kwa kukaribisha wageni. Bado tukaribisha wageni. Mheshimiwa, karibu tukaribishe wageni. Ifupishe kidogo isiwe ile kama mwanzo inshallah. Karibu.
Karibuni nyote wageni, enyi mlohudhuria, karibuni waumini katika vyetu visiwa. Karibuni, karibuni, mukae mkitulia, mujihisi mu nyumbani huko mlipotokea. Kwetu ni kubwa faraja kwa wenu ujio, kuwa na sisi pamoja, zikawaidhika nyoyo, tena ipo haja kubwa kila mwaka ujao kukusanyika pamoja, kuziimarisha nyoyo. Karibuni mutulie, musiwe na wasiwasi, yasemayo musikie, awaongoe Kudusi, wala musipuzie, mukashika ibilisi, adui yetu tujue, kwa kupoteza nufusi, na muomba Rahamani Mola asomithilia, atulinde na shetani, atuongoze na njia, tukaingie peponi, sote tulohudhuria na kila mwenye imani ya dini.
Ame. Mheshimiwa Mkuu wa Kitengo cha Sheria na Taaluma, ndugu yangu Sheikh Hamis kutoka ofisi ya Mufti, na wote wageni ambao mmehudhuria katika mujtamaa huu. Lakini pia tunao wawakilishi kutoka Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana wapo hapa. Tunaye mkuu wa wilaya ya Magharibi A, Mama Susan, tunaye hapa. Tunaye katibu tawala pia yupo hapa, na wawakilishi wa jumuiya tofauti tofauti hapa Wapo viongozi kutoka makao makuu Gongo la Mboto, tunaye Amiri Almas makamu mwenyekiti, tunaye Amiri Fimbo, Amiri Lulu, Amiri Asadullah na wengineo tunao hapa. Tunaye vile vile Amiri Hamza. Lakini kuna vyama mbalimbali ambavyo navyo vimehudhuria katika mujtamaa huu. Lakini mwisho tunaye mzee wetu, mlezi wetu Bwana Walid Fikirini. Hebu simama kidogo kuone. Huyu namsimamisha kwa maana sikumsimamisha hata moja, lakini huyu ilibidi nimsimamishe, uzalendo umenishinda. Mheshimiwa, hivi sasa tuko online, ZBC online wanaturusha moja kwa moja, SNTV online wanarusha moja kwa moja, Riyadh TV, Ice TV na Asalam FM. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote ni kwanza ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu, kwa kutuwezesha tena kukutana katika ijitimai hii ya kitaifa katika eneo la Mwera Kianga Sharkia Magharibi A. Pili ni kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na masahaba zake na wale wote waliomfuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Tatu ni kushukuru wewe mgeni rasmi kwa kuwa nasi leo hii katika shughuli hii ya ibada, wewe na ujumbe wote uliofuatana nao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe na atupe sote kila kheri mpaka siku ya Kiyama. Mheshimiwa mgeni rasmi, ijtimai hii ni ya 24 kufanyika katika jumuiya hii mpaka sasa, na leo tumo ndani ya eneo jipya la Mwera Kianga Sharkia Markaz. Kwa taarifa tu, eneo hili pia tumepewa kama sadaqatul jaria na Bwana Abdullahi ambaye kwa sasa ni marehemu, Allah amrehemu huko aliko. Bwana huyu katika watu wema alivutika na harakati za Kiislamu zinazofanywa na jumuiya hii na kutoa maamuzi magumu ya kutoa shamba hili mwaka 2005 kwa Waislamu ili tumike kwa shughuli za kidini pamoja na kujenga nyumba ya ibada katika eneo hili. Eneo hili lina ukubwa wa ekari 7, lakini tumepimiwa ekari 5 na ya serikali na ekari 2 ziko katika eneo la bonde kwa ajili ya kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu tuanze harakati za ujenzi katika eneo hili tarehe 15 mwezi wa 8 hadi leo ni siku ya 81, sawa na miezi miwili na siku 21 tupo hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni muda mdogo sana kimaandalizi, lakini kazi iliyofanywa hapa ni kubwa na ya kupigiwa mfano. Kwa mfano, tumejenga majengo yafuatayo. Msikiti huu wenye ukubwa wa mita 30 na upana mita 20. Tumejenga mabanda 7 ya shule pamoja na madarasa ya tahfidh Qur'an. Tumejenga vyoo 20 pamoja na kuviezeka upande wa wanawake na tayari vinatumika. Tumejenga vyoo 20 vya dharura kutokana na wingi wa watu hasa kina mama. Tumejenga vyoo 28 vya wanaume ambavyo inshallah vitaanza kutumika kuanzia leo na kuanzia jana vimeshaanza kutumika. Tumejenga jengo la viongozi wanaume lenye vyumba 5, bado kuliezeka eneo hilo au jengo hilo. Tumejenga hospitali, tumepandisha tofali sehemu ya linta. Baada ya ijtimai hii tutamalizia, na hivi sasa tunazungumza viongozi wako kazini, mafundi wako kazini. Tumejenga sehemu ya jiko la ijtimai. Pia tumechimba visima 2 na tayari vinatumika kwa sasa. Kwa hiyo maji katika maeneo haya yanatumika katika hivyo visima ambavyo tumevijenga katika mujtamaa huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, majengo haya yote yatafanyiwa tathmini na msimamizi wetu mkuu Injinia Bi Fatuma Kara, na kazi inakwenda vizuri, naye inshallah Mwenyezi Mungu ampe afya njema yeye pamoja na familia yake. Maana yangu ni kwamba majengo yote haya yatafanyiwa tathmini kuanzia msikiti na yote niliyozungumza, ijulikane serikali kwamba majengo haya yana thamani kiasi gani. Kazi hiyo iko mezani na inshallah mtakuja kuisikia kupitia vyombo vya habari. Sema inshallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la mkusanyiko huu Ni kuitekeleza amri ya Mola wetu ya
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mheshimiwa mgeni rasmi Waziri Harun, Mheshimiwa Naibu Kadhi Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Fatwa Ofisi ya Mufti Sheikh Hamis, waheshimiwa waliotajwa hapa kwa majina kwa jumla, kila mmoja nafasi yake, wageni wetu watukufu kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langu kubwa mimi ni kumkaribisha mgeni rasmi kutoa nasaha zake ambazo kwamba zitakuwa zitatuongoza ni nuru katika siku zetu tatu hizi zitazokaa hapa na kuweza kutunufaisha vile vile huko nyumbani tukirudi, zikatuongoza na zikawa ni sababu ya kutuingiza peponi. Kwa hivyo basi, sitaki kuchukua zaidi, namkaribisha mgeni rasmi atupe nasaha zake zenye faida na zenye maana sana. Mgeni rasmi, tafadhali.
Bismillahirrahmanirrahim. Au kama ipini takuja A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Saleh Mbathabi, Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Kadhi Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya dada yetu Susan, Katibu Tawala, waheshimiwa mashehe wetu wote waliokuwepo, waheshimiwa wageni wetu kutoka sehemu mbalimbali katika nchi yetu, mabibi na mabwana, awali ya yote nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo katika hafla ya ufunguzi wa Ijitimai katika markazi hii ya Kianga. Aidha, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wote wa Jumuiya ya Tisa, maradhi ambayo chanzo chake ni kula nyama ya wanyama pori na kula mizoga. Ila mpaka hivi sasa tunavyozungumza haya leo ni bado nchi yetu haijaripotiwa kuingia kwa ugonjwa huu. Mwenyezi Mungu atunusuru inshallah na sisi tuko tayari. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awaondoshee jirani yetu magonjwa hayo, na sisi atuhifadhi na tunusuru na maradhi haya na mengine, amin insha Allah. Kadhalika napenda kuwakumbusha ndugu wazazi wenye watoto chini ya miaka 5 kuwapeleka watoto wao katika vituo vya afya kwa ajili ya kupata chanjo za surua, kwani hivi sasa duniani haya maradhi yamelipuka kwa ghafla, na sisi hapa kwetu kwa taarifa nilizonazo tumeshazika watoto 8 ambao wameshafariki kwa maradhi haya ya surua.
Hivyo basi nitoe wito kwa wazazi kupeleka watoto wetu katika vituo vinavyohusika kwa ajili ya kuwakinga na maradhi haya insha Allah. Ndugu waumini, kabla ya kumaliza hotuba yangu, napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru na kuipongeza jumuiya ya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz kwa kunipa mwaliko huu. Aidha, ninashukuru sana ofisi ya Mufti Mkuu kwa kuliratibu vyema jambo hili. Niwashukuru wale wote waliochangia kwa njia moja na nyingine katika kulifanikisha swala hili la leo. Hili ni jambo zuri na la kupongeza. Inshallah Mwenyezi Mungu kila aloshiriki, kila alosaidia atampa fungu lake insha Allah. Ni matumaini yetu kwa tutaondoka hapa tukiwa tumesameheana makosa yetu na tutaendelea na maisha yetu tukiwa wacha Mungu zaidi na raia wema. Kadhalika nyinyi mliohudhuria hapa leo na siku hizi tatu mtakuwa mabalozi wazuri wa kufikisha wale wasiobahatika kuhudhuria hapa leo. Serikali yetu itaendelea kuunga mkono shughuli na harakati hizi ili kuhakikisha maadili mema na amani vinatawala siku zote. Mwisho, nakutakieni kila la heri katika ijtimai hii sambamba na wale wageni wetu waliokuja kutoka nchini Kenya, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Kenya na ujumbe wake na wengine viongozi wote waliotoka katika nchi hiyo na nchi nyingine za jirani. Ndugu zetu kutoka Tanzania bara, nyote kwa ujumla tunawaambia karibuni sana Zanzibar. Zanzibar ni njema atakaye aje. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu akurejesheni majumbani kwenu kwa salama na amani, na inshallah tukutane tena mara nyingine wakati mwingine. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waislamu na waumini, natangaza rasmi kwa ijtimai yetu hii imefunguliwa rasmi insha Allah.
الله عليه وسلم وإخوانه الأنبياء والمرسلين وآل بيته الطيبين الطاهرين وكل عبادك الصالحين. إن شاء الله tusemeni mara saba ya mujibu stajib, mara saba ya mujibu stajib, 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 ya mujibu stajib. وصل صلاة كاملة، سلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
La ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Viongozi wetu waseme, mgeni rasmi aseme, Allah na rais wetu aseme, Allah mkuu wilaya aseme, Allah na Wapemba pia semeni, Allah na Unguja yote tuseme, Allahu la ilaha illa Allah. Allah wageni wa Kenya semeni, Allah viongozi wote waseme, Allah na masheha wote waseme, Allah wawakilishi semeni, Allah na wabunge wote waseme, illa Allah. Allah kina mama mlipo semeni, Allah na watoto wetu waseme, Allah wahudumu semeni, Allah wapishi jikoni semeni, Allah la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah. Raha sio raha?